Mtazamaji, kwa mimi naweza nikasema makelele yashaanza kuwa mengi. Mji watu wamejifungia ndani, hawataki kutoka nje. MZEE WA UTOPOLO wanakwambia wameporwa kikombe chao. Kwema
Wanakwambia moja, mbili, tatu, tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka.
tunaondoka, tunaondoka.
Baba, watoto wa Mudi anateseka kaka. Hivi wale watoto wale mpaka sasa hivi siwaoni kaka. Nimesikia jana wakati anabweka pale nani KMC Mwenge, oh kombe ameporwa. Wameporwa. Haya wanaambia hilo kombe wameporwa, walichukua lini tukaenda kwenda kulipola. Huu msimu wa nne huu hata rangi ya kombe alijui. Tena nikasema tangia mdhamini mkuu NBC kombe lilotoka benki tangaze kulidhamini kombe hili. Watoto wa muda hawajagusa. Hawajui hata kombe la NBC lipoje linalotoka benki. Wao walishazoea makombe ya miamala huko. Lakini kombe la NBC kutoka benki kule mambo ya maokoto hawajagusa watoto wa Mudi. Haya watuambie sasa wamechukua lini tukaenda. Maana unaposema kwamba umeporwa kombe inamaanisha kwamba ulikuwa bingwa alafu huyu akaja akakupora. Si ndio hivyo kaka?
Ndio.
Sasa bora hata nizungumze mimi kwamba Azam kwenye kombe la FA kanipola. Unaona bana, sio mtoto wa Mudi, miaka misimu minne amekuwa huu wa tano amekuwa msindikizaji tu. Alafu unaambia eti kapolwa, kapolwa na nani? Watoto wa Mudi washachanganyikiwa hao tayari. Wewe itabidi wakamatwa wakapimwa akili, unaweza kukuta fuse tano kichwani zishapwaya tayari.
Sasa mara ya tano mfululizo wananchi mnajidai na makombe yenu sasa hivi tena.
Kaka, mimi unajua wakati tunapiga bla bla hapa, nilikwambia msimu huu itakwenda kujulikana nani kabeba kombe, nani kabeba ujauzito. Na kweli 2025 26 watoto wa Mudi washabeba mimba mpaka sasa hivi. Ndio maana unaambiwa wanalalama, wanatema mimate, na sisi tunasema bado. Yaani unaambiwa hili goma bado. Hapa tujafanya parade ujue lalamika ujue. Kwa sababu ukiangalia ile chopa jana wenyewe ikija KMC pale naona aibu. Mpaka ile mibango walioitengeneza mibango yenyewe unaambia inatamani kunyanyuka iondoke zake Isamuhyo kule.
Ingie sasa.
Maana inaona umetuleta wapi? Kwa sababu unasikia ile helikopta wakati inakuja pale KMC Mwenge, inaona kizunguzungu anataka kudondoka, naambia mbona mmeleta kwa vibaka, twendeni kwa mabingwa kule. Helikopta unaambia ikifika kule Meja Isamuhyo ina enjoy, unaambia inazunguka ina randa tu unaambia. Unasema mwamba huyu hapa, mwali huyu hapa. Unaambia mpaka wale wahudumu wanaogawa lile kombe mwali wale, kina mama wale, kina dada wale, wasichana warembo warembo wale, wale waliokuwepo KMC nasikia wamelalamika kinoma. Akamwambia sasa nyinyi mnatuwekaje huku kwa vibaka hizo, tumetupeleka kwa mabingwa kule, mmepeleka kwa mabingwa kule. Kaka yani kwanza KMC ilikuwa imepoa. Hadi MTV yenyewe ilikuwa inaonyesha jana, unaambiwa inaona aibu, inasema jamani, mbona mnatuonyesha huku? Pila wino umelipo kule Meja Isamuhyo. Ila mimi rais wa keke yote Tanzania nikasema acha tu enjoy, mpaka naimba na nyimbo mtoto wa Mudi poleni kwa kukosa ubingwa, poleni na mtu
Oh. Kwa msimu ndo hajabeba kitu. Ndo hajabeba kitu msimu tena.
Nimekwambia humu tu mtoto wa Mudi unaambiwa, niliwaambia mtoto wa Mudi, niliwaambia mkimwona yupo na kombe la ligi kuu Tanzania bara waje wachome nyumba yangu ya Majoele. Na nikasema tena mtoto wa Mudi mkimwona yupo na kombe, naombeni mnisaidie kutoa taarifa vituo vya polisi, akamatwa ahojiwe kombe kalitoa wapi. Yule pale sasa hivi amebaki na kaptula tu mjini, zimbo yule pale mikono juu kaka. Anaenda Chama sielewa, yani Chama anapishana na gari la mshahara. Unaambia anatoka nyumbani kwake gari la benki linaingia nyumbani kwake. Chama jamani namuonea huruma. Alafu Chama chukuliwa ndo kapimwa, inaonekana akili zake sio nzuri. Chama na kibabage wote akili hawana wale.
Kwani Utopolo?
Baba, na ndio maana ndo nilikuwa naelekea, kunajua bwana Choice bwana Mudi, wewe ni rafiki yangu sana.
Hiki cha nini hiki?
Na wale watoto unaonana nao. Sasa baba, mimi kwa sababu na roho nzuri kila msimu unavyoisha naangalia kwenye mapambano haya kwenda kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta mali. Nikimwona mwenzangu kaambulia patupu, sikatoka patupu pale. Sasa mimi huaga nanunua kitu ambacho kwenda kumfuta jasho. Baba, na kikombe, waambieni msimu wao huu hapa. Ala, hili ndo kombe la, hili kombe ndo la watoto wa Mudi.
Ya, una vikombe naye pia.
Waambieni watoto wa Mudi kwamba kombe lao hili hapa.
Naona kuna viwili.
Msimu 2025 26. Waambie rais wa keke yote Tanzania anataka kuwafuta jasho, kombe lao hili hapa.
Ndio hilo.
Alafu ni hivyo kuona na roho nzuri. Tunaona ile kombe kubwa kubwa. Nimewachukulia na kidogo dogo. Unajua mimi na roho nzuri, angalia na kikombe. Bwana, unajua mimi rais wa keke yote Tanzania na roho nzuri. Mimi nikifa siozi. Watoto wa Mudi, wewe naambia watoto wa Mudi wameambulia nini sasa hivi? Sasa mimi nakwenda kuwafuta jasho, waambie rais wa keke.
Na vikombe hivyo hapo.
Hata rafiki zangu akina Ale Limo Benedict Lota Alessante Mayala Mayunga Mayunga akina Leona Dizoli Kadi akina Nashi kule. Aambia rais wa keke yote Tanzania huna baya, ukifa uozi. Watoto wa Mudi wameambulia patupu. Kwa hiyo nenda kawafute jasho. Kwa hiyo ambia watoto wa Mudi kombe lao ili hapa, ili hapa.
Mwambie watoto wa Mudi kombe lao, kombe lao. Mwambie aje achukue. Mwambie Kisugu. Tena yule Kisugu ndo alikuwa anapiga mikelele kwa kweli, alikuwa anatema mimata atakuja kufa naumiza mabandama kwa ongea ujinga tu. Mwambie kombe lake ili hapa. Mwambie yule nani Mangungu kombe lake ili hapa. Mwambieni bosi wao Mudi, bosi wao kombe lao ili hapa. Mwambieni yule ame msemaji wao Bobojaji. Mwambie kombe lao ili hapa. Rais wake Tanzania nikifa mimi sioza, angalia makombe yao. Na kikombe kidogo na kombe kubwa kubwa watoto wa Mudi makombe yao haya kaka. Hiyo ndio 2025 26 baba ya moto kweli kweli. Hey kaka.
Lakini Utopolo walikuwa wakilalamika kwamba ubingwa mmepewa na waamuzi, kwa maana hamjapewa ubingwa kwa dakika 90 zile zinazostahili kabisa.
Yani kuna mtu alikuwa anachezesha. Ngoja ngoja, hao watu waambie, ngoja ngoja. Watu waambie mechi gani ambao mwamuzi katubeba, watu waambie, kwa sababu ilifikia kipindi mtoto wa Mudi anategemea wanaume wenzie. Yani wewe nyumbani kwako umeme umeisha, mwisho wa siku unamtegemea eti jirani aje akuletee eti namba za mita uje uingize umeme nyumbani kwako, au mshumaa kwako wewe huna hela kununulia mshumaa, unategemea mwanaume mwenzio. Sasa angalia, ulikuwa unamtegemea yule nani yule. Tulianza nani mfunga madishi yule, unaona bana, tumempa kibajaji yule, unaona huyo katumwa huyo. Yule mwingine nani TRA na mwenyewe alimtuma watoto wa Mode, naye katumika kala kibajaji. Huyu nani JKT Tanzania naye kala kibajaji. Watu watatu wote wamenunuliwa vibajaji, mwendo wa vibajaji. Yaani wako watatu, tumenunua bajaji tatu na kila mmoja kapewa kibajaji chake. Watu waambie sasa, ngoja sasa, kama wanasema mwamuzi aliwanyonga, watu waambie yeye akiwa mwenyeji zilikuwa ngapi, nikiwa mimi mwenyeji zilikuwa ngapi? Nikiwa mimi mwenyeji tulivyoenda Zanzibar Kijola kule, yani moya moya. Tulipokuja Meja Samuel akasema anakwenda kuniuliza sare ya kule wapi kule Zanzibar kule tulipataje pataje, na sisi tukamwambia kile kitambaa na sisi tutakuuliza kinatosha ama kikutoshi. Pia dakika ngapi mtoto wa Mudi? Dakika 45 za mwanzo mtoto wa Mudi alikuwa anaongoza ngapi pale? Alikuwa anaongoza chuma mbili mpaka mtoto wa Mudi alikuwa anapiga kelele akamwambia mchezo umefanyaje? Wameumaliza. Wazungu wanapenda mfinish, wanapenda kuita mfinish. Mwisho wa siku tuliporudi kwenye 45 za pili kawaje pale. Akashindwa, wewe sema alishindwa kushikilia bomba au ameshindwa kushikilia kamba. Yaani yule tulimfananisha na mtu anayening'inia kwenye kamba kwa anikia nguo kaka. Mwisho siku arobaini dakika 90 pia mbili mbili tukawacha watoto muda nalia pale. Ah, watu waambie kama yeye ameshindwa kuchukua pointi tatu mbele ya wanaume, mbele ya wakulungwa, atakuwaje anasema haya wanaambie mwamuzi alikuwa anacheza namba ngapi? Watu waambie sasa kwenye zile dakika 90 waamuzi kwanza sisi tumepigika mechi ngapi? Watu waulize wao. Sisi tumepigika dhidi ya Dodoma Jiji. Tumepigika sijui na wale nani. Tumetoa sare na Azam na mwenyewe mbili sijui TRA wote sare. Mbona alikuwa anashangilia watoto? Wasijizime data, wasitafute pa kwenda kufia. Wao washayumba, wakae pembeni. Na kipindi waga usajili unaendelea, waga tunawakumbusha sajilini wanazurura. Sajilini wanazurura, mwisho wa siku wanategemea wale fali wanategemea.
Wanalalamika na mechi ya Zanzibar kwamba goli lao walinyimwa.
Goli gani? Waseme goli gani?
Inasemekana offside goli la Selemani Mwalimu.
Bado hajasema. Naweza nikasema watoto wa Mudi wamezoea vya kunyonga vya kuchinja viwezi, kwa sababu watoto wa Mudi mechi zao zote. Kwani kwenye mechi ya juu ya jana
Wasema goli la Selemani Mwalimu
lile offside. Lile offside lile haya, na wao walipopata kile penalty mchongo cha jana, kwani wao wauliza watoto, mimi nimeshinda ngapi kule? Mimi nimeshinda magoli matatu ya Winome. Kuanzia mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, yani mechi tatu goli 9. Wale nani wale kina Ashura wote walikuwa wametumwa, wote wamepewa vibajaji. Tumwamudu yetu muulize kwenye mechi ya jana, mimi nimeshinda tatu, yeye kashinda moja huko. Tena kigoli chenyewe cha mchongo cha penalty. Mwisho wa siku amenunua kile kipenalty kile, mradi apate kipenalty ashinde. Mimi kule nifungwe kachemka pale. Kwa hiyo tuambieni watoto Mudi bado hajasema. Mpira ukitaka kuchukua kombe la Golden Leaf lazima una wanaume, lazima una wakulungwa, lazima wewe una wavulana wale kina Chama wavunja kuni wale, unapiga pira kombolela, pira butubutu, pira gindi. Mwisho wa siku unataka kubebe kombe la Golden Leaf. Tuliwaambia sajilini wanazurura, sajilini wanazurura. Haya vilio vile pale. Na mimi nataka nishangae. Ligi kuu Tanzania bara ishe bila watoto wa Mudi kutema mimate. Mimi naona la. Kwanza mimi najisikia raha jamani watoto wa Mudi wanapolalamika. La, bado hajasema waambie waongeze sauti tena, muwe mnawapa na mic. Wao wanaongelea ili tunawasikia. Maana mimi mpaka sasa bado sijasikia, bado hajasema. Mpaka aseme, bado hajasema bado. Sasa subiri kwenye parade tu tukawakere pale pale makao makuu kwao. Alafu Zimbwe atakuwepo mbele na kela watoto wa Mudi. Na sasa tunataka Chama awemo kwamba angalia wewe umepishana na kombe la Golden Leaf ki. Angalia mwezi wa sasa hivi anaponyanyua kwapa. Watoto wa Mudi hawana maajabu. Wanatafuta pa kufia. Yeye mwenyewe ameshindwa kuchukua point 3. Mbele ya mwanaume mwenzo, mbele ya mwanaume mwenzo unategemea mwanaume mwenzo aje akutafutie.